Suala la makaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwanza kuyajengea makaburi, kuyapaka rangi makaburi, kuyakalia makaburi. Hadithi imethibiti. Pia amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali kuelekea kaburi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuijenga misikiti kwenye makaburi au kuyaweka makaburi misikitini. Na wanawachuoni wakafafanua wakaeleza kwamba ikiwa ardhi ni ya msikiti na likajawekwa kaburi mahali pa msikiti, basi kaburi itabidi liondolewe, na kama ardhi ni ya makaburi ukijengwa msikiti, msikiti itabidi uondoke. Kwa hiyo swala la makaburi limetajwa katika hadithi nyingi na limekatazwa watu wasilifanye kwa kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekutajia kwa ujumla tu, sijazisoma nususi zilizomo katika sahihi mbili na katika sunani nyingine zinazoelezea masuala ya makaburi. Hadithi iliyo katika Sahihi Muslim ya Abul Hayyaj al-Asadi kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu Ali bin Abi Talib anasema, anamwambia Abul Hayyaj al-Asadi, ana ab'athuka ala ma ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla tad'a timthalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Nikutume kwenye lile ambalo mimi ameituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiache sanamu lolote isipokuwa umelivunja, wala kaburi yoyote iliyonyanyuliwa ila umeisawazisha. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Umm akasema, niliwakuta baadhi ya watawala na baadhi ya wanawachuoni katika mji wa Makka, yahdimuna al-qubura, wanayavunja makaburi yaliyojengewa, walam ara ahadan yunkiruhu, na sikumwona yoyote akiwapinga katika hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafahamika kwamba lipo kiuislamu kwamba jambo la kuweka makaburi katika misikiti ni jambo lisilokubalika, au kuweka misikiti kwenye makaburi. Ama msikiti wa Madina, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa msikitini au msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulijengwa kwenye makaburi? Mnanielewa ninauliza? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa msikitini? Hili ni swali. Jawabu lake hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa msikitini, alizikwa mahali alikofia, na Mtume hakufa msikitini sallallahu alaihi wasallam. Wal anbiya'u yudfanuna haythu matu, na mitume wanazikwa walipokufia pale pale. Ndio maana tunawaambia wale makadiani, mbona hamkumziki yule mtume wenu chooni? Maanake yule Ahmad Ghulam Mirza alikufa chooni. Manabii wanazikwa walipofia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa katika chumba cha Bibi Aisha, ambayo ni chumba au nyumba iliyokuwa karibu na msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia chumbani, akitoka kuna mlango, anaingia raudha, anaingia kwenye msikiti wake. Sasa alipofariki akazikwa mahali alipofia. Na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kujengwa, baada ya kuichukua ile ardhi, palikuwa pana makaburi ya washirikina pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha makaburi yale yafukuliwe. Hadithi katika Bukhari. Yakafukuliwa ni makaburi, wakaondosha na wakajenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haifai kujenga msikiti juu ya makaburi, na kadhalika haifai kuwazika maiti katika misikiti, kuweka makaburi kwenye misikiti. Sasa Mtume alizikwa chumbani katika nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha, nyumba ambayo ilikuwa iko upande wa mashariki wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba waliishi hivyo, msikiti ulikuwa uko katika hali hiyo. Msikiti uko jirani na nyumba ya kaburi iko jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tunasema kwamba mathalan msikiti ukiwa uko hapa na nyumba ya jirani au hapo jirani kuna makaburi, viwanja hivi viko tofauti, kiwanja cha msikiti na kiwanja cha makaburi, pakiwa na ukatikati wa nyumba au kitu chochote, basi itakuwa si tatizo. Tunachozungumza tatizo ni kuwa kaburi liko katika eneo la msikiti au msikiti uko eneo la kaburi, hili ni tatizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa katika chumba cha Bibi Aisha mpaka kipindi cha Makhulafa ar-Rashidun, hali iko hivyo hivyo. Kuna nyumba ya Bibi Aisha na kuna nini, na kuna msikiti ambao ni vitu viwili mbalimbali. Wadarat al-ayyam was-sinun, Siku zikenda na masiku yakasogea mbele. Baadhi ya watawala wa Bani Umayya katika kuutanua msikiti wakauingiza msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaliingiza kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam la Abu Bakar na Umar ndani ya msikiti. Na hili baadhi ya masahaba, yani baadhi ya maimamu walilipinga hili jambo hili, walilipinga baadhi ya watawala, baadhi ya wanachuoni, na wakashauri kwamba msikiti upanuliwe zaidi upande wa magharibi na usipelekwe upande wa mashariki kwa sababu kuna makaburi. Nguvu za watawala zikafanya kazi kwa wakati huo, msikiti ukajikuta umeingiliwa na makaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi la Mtume na kaburi la makhalifa wake wawili ambao ni waongofu Abu Bakar na Umar. Hali hii ndiyo iliyojitokeza. Sasa tufanyeje? Tuvunje msikiti au tumchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake tukawazike sehemu nyingine? Wanawachuoni baada ya kuangalia na kutafakari wakaona hapana, cha kufanyika hapa ni kupiga kuta madhubuti juu ya makaburi yale. Kwa hiyo tangu karne ya 6 ukajengwa ukuta mkubwa ndani ya msikiti ule ambao umekaa katika pembe tatu, yakazuia yale makaburi, alafu nje ukapigwa ukuta mwingine. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mwaka 600 au 500 na ngapi, yeyote katika watu hao hakuna aliyeona kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pamewekwa tundu likuchungulia, waona ukuta ule uliokinga yale makaburi. Sasa hivi katika utawala wa serikali ya Saudi Arabia, wao wakapiga magrili makubwa nje ule ukuta ambao ulikuwa uko umeziba ule ukuta wa kaburi. Kwa hata ukichungulia utaona ule ukuta ule ambao sasa ulikuwa leo ndani umekijidirisha cha kuchungulia ukuta ule mwingine. Tumeelewana? Yote ni kukinga na kufanya watu wasisogee karibu na kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala wasiswali katika kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sura maalum ambayo imejitokeza, na sura hii haivunji amri wala makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema lizikeni msikitini wala msikiti haukujengwa juu ya kaburi. Ni mambo yalikuja kufanywa na watu wengine ambao wanawachuoni walikuja kuwayapinga.